Ni yule yule tena mtumwa wako kwa mara nyingine. Unaponitazama hapa, niko katika madhabahu ambayo Mungu sasa ametujalia neema na rehema, maana tumekuwepo na changizo la muda mrefu, lakini kwa kweli Mungu ametusaidia na sasa tupo katika eneo ambalo tutaendelea kumtumikia Mungu, na hii ndiyo madhabahu ambayo Bwana alinipa maono ili kusudi tuhakikishe kwamba tunasimama na kumtumikia katika madhabahu hii. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili kusudi tupate kumega mkate wa uzima. Katika siku ya leo, tazama, Bwana ameifanya kuwa siku njema ambayo tutaanza kwa kuelezana maana halisi ya hii madhabahu. Maana halisi ya hii madhabahu ni ipi? Ni nini? Kwa nini Mungu alinipa madhabahu? Kwa nini Mungu aliniambia nijenge madhabahu? Na tumechangia, tumefanikisha. Niseme tu kusema kwamba Mungu aliyeko huko anayekupigania kila siku na aliyekufanya ukafanikisha hii madhabahu, niseme kwamba Mungu akubariki sana. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama, wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mungu akupate kukubariki zaidi. Ni yule yule tena mtumwa wako kwa mara nyingine. Unaponitazama hapa, niko katika madhabahu ambayo Mungu sasa ametujalia neema na rehema, maana tumekuwepo na changizo la muda mrefu, lakini kwa kweli Mungu ametusaidia na sasa tupo katika eneo ambalo tutaendelea kumtumikia Mungu, na hii ndiyo madhabahu ambayo Bwana alinipa maono ili kusudi tuhakikishe kwamba tunasimama na kumtumikia katika madhabahu hii. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili kusudi tupate kumega mkate wa uzima. Katika siku ya leo, tazama, Bwana ameifanya kuwa siku njema ambayo tutaanza kwa kuelezana maana halisi ya hii madhabahu. Maana halisi ya hii madhabahu ni ipi? Ni nini? Kwa nini Mungu alinipa madhabahu? Kwa nini Mungu aliniambia nijenge madhabahu? Na tumechangia, tumefanikisha. Niseme tu kusema kwamba Mungu aliyeko huko anayekupigania kila siku na aliyekufanya ukafanikisha hii madhabahu, niseme kwamba Mungu akubariki sana. Kabla sijaendelea mbele zaidi, natamani sasa tuende tukapate kuomba ili tukapate kuingia katika maneno machache ili uelewe hii huduma imejikita katika nini. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliyeketi mahali pa juu mbinguni, nikushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu anayetazama mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mungu ukapate kumkumbuka kila mmoja ambaye amenitazama hapa na yule ambaye aliyesimama kuhakikisha hii madhabahu inafanikiwa na hata hapa imesimama kwa ajili ya uweza wako, Mfalme wa wafalme. Asante, ninakushukuru. Tunapoenda sasa kuanza kusemezana katika madhabahu hii, fanyika kuwa baraka, fanyika kuwa miujiza. Nenda ukawakumbatia watu wote ambao watakaosimama tena kuhakikisha kwamba yale maono ambayo bado tunahitaji kwa ajili ya kuufikia ulimwengu huu, kuipeleka injili yako ya nyakati za mwisho. Baba, naomba ukamguse kila mmoja, na yule ambaye uliyemgusa akapata kusimama na kutumika pamoja nami katika madhabahu hii kabla haijaanza kujengwa. Bwana, ninakusihi na kukuomba, endelea kumkumbuka, endelea kumbariki, na yule mama ambaye anaweka nia ya kuweza kufanikisha tena vitendea kazi ambavyo tutaenda kuvizungumza hapa na kumpa maelekezo kama wewe Bwana ulivyokusudia katika utumishi wako, ukambariki kila mmoja atakayeweka nia kwa ajili ya kukutumikia hapa. Ninaamini Yesu utaenda kusema pamoja nasi na utatufundisha machache ambayo tutakayojifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika siku ya leo ninayo habari njema ambayo nimeizungumza muda mrefu. Nimekuwa na changizo la huduma hii ya ujenzi wa madhabahu. Hii huduma ya ujenzi wa madhabahu tumeianza muda mrefu sana na ilikuwa na changamoto nyingi, na hapa sasa siku ya leo nimeona ni vyema zaidi nikuletee kukuonyesha tumekamilisha madhabahu, na hapa tulipofika ndiyo sehemu unayoiona.
Hii ndiyo sehemu ya madhabahu. Ndani ya jengo hili tumeanza ukarabati na ujenzi kuanzia nje, na baada ya hapo tumeweka vitengo mbalimbali. Kuna vyumba ambavyo tumevitenganisha, tumeweka vitengo vingi ambavyo vitahakikisha kwamba vinatuletea ufanisi wa kuipeleka injili ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo ndani ya jengo hili tumehakikisha kwamba tumetengeneza vitengo mbalimbali, na hivi vitengo vitasaidia kila mtu mwenye wito wa kumtumikia Kristo aweze kuipeleka injili. Kupitia jengo hili tumeweka vitengo mbalimbali. Kwa hiyo lakini sehemu muhimu mahususi kabisa katika eneo hili ni eneo hili la huku mbele, au ndiko kutakuwa mbele ya madhabahu kama unavyokuona hivi. Hapa ndipo mbele ya madhabahu hii unavyokuona hivi, na hapa mbele ndipo tumekusudia kwamba kutafanyika vipindi ambavyo vitaenda kukugusa katika maisha yako. Kutakuwa na vipindi mbalimbali. Kipindi cha kwanza kitakuwa ni kipindi cha mahojiano, kuangalia watu ambao wana wito wa kumtumikia Mungu. Wapo wachungaji mbalimbali, wapo wainjilisti mbalimbali, wapo watu mbalimbali wana wito wa kumtumikia Mungu, lakini hawana nafasi ya kuhakikisha kwamba huduma zao zinapokelewa vipi, huduma zao zinawafikiaje watu. Kuna watu Mungu amewaita, lakini hawajapata opportunity ya kuweza kuhakikisha kwamba ile huduma yao inawafikia watu ambao wanahitajika kupelekwa hiyo huduma. Kwa kupitia madhabahu hii tutakuwa na watumishi mbalimbali ambao tutajumuika nao mahojiano mbalimbali, changamoto zao pia za maisha, wameitwa na Mungu, wanapitia nini wachungaji mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hivyo kutakuwepo na kuweza kujua mapito yao, na kupitia mapito na shuhuda mbalimbali za watumishi utakapowasikiliza ndipo zitaweza kukuimarisha. Unajua shuhuda siku zote huwa zinaimarisha. Kwa hiyo tutakuwepo na vipindi mbalimbali. Hivyo vipindi vitaweza kuwasaidia watu kwa ajili ya kuwaimarisha. Kwa hiyo wachungaji tutakuwa nao hapa, mahojiano mbalimbali, changamoto gani wanapitia, maumivu gani wanapitia, wanavunjika moyo, wanapataje nguvu, wanapata experience katika utumishi wao. Naamini utapokea mambo mengi kupitia madhabahu hii, na ndicho Kristo amekukusudia. Lakini pia kipindi cha pili kutakuwepo na waimbaji, kitengo cha waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wana wito wa kumtumikia Bwana, lakini hawana opportunity ya kuweza kuzipeleka huduma zao, namna gani wapate msaada. Kuna waimbaji wachanga ambao hawajui waanzie wapi. Nimekuwa nikipokea simu nyingi kutoka mabara tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania, katika eneo hili la Afrika, wakiomba mtumishi, tunaomba tushike mkono angalau kutupelekea huduma zetu ziwafikie watu. Tunaimba, tunatamani kufikia watu, lakini wengine unakuta hawana uwezo, lakini wanatamani kumtumikia Mungu na hawana opportunity ya kujua namna gani, nani atamshika mkono. Kwa hiyo kupitia pia madhabahu hii tutakuwa na waimbaji pa mbalimbali. Wewe ambaye unanitazama hapo, wewe ni mwimbaji, una wito ndani yako, una kitu ambacho kinakukeleketa, unatamani kumtumikia Bwana. Kwa hiyo hii madhabahu inakuhitaji sasa uwapelekee watu kupitia hii madhabahu. Tunainua pia hata vipaji mbalimbali, vipawa mbalimbali, watu ambao wanajisikia kuwa wana wito wa kumtumikia Mungu, sasa walikuwa wana sita sita. Kupitia hii madhabahu, mimi ni mwalimu wa muziki, mimi nimepitia kusoma, nimesoma muziki na nimepitia kwenye sekta nyingi za kimuziki. Kama unavyofahamu, mimi ni mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009. Kwa hiyo kupitia waimbaji, hiyo ni sekta yangu kubwa kabisa. Kwa hiyo wewe mwimbaji unayenitazama hapa, kupitia vipindi hivi vinakuhusu wewe. Kwa hiyo usisite kupitia namba hizo unazoziona hapo. Unahitaji nini? Utakutana na madhabahu hii, itakukutanisha na watu wengi, itakukutanisha na watu kimataifa, watu Marekani, watu mabara ya Kiafrika, mahala popote tutakuwa nao katika vipindi hivi. Kwa hiyo tutatumia hii fursa ya vipindi hivi kuweza kuwasaidia waimbaji wa nyimbo za Injili waweze kumtumikia Mungu kupitia hii madhabahu. Tutapata pia changamoto zao, tutakuwa na mahojiano mbalimbali vipindi hivyo, machangamoto zao wataelezea. Naamini kuna watu ambao wanatazama, watu ambao Mungu amewaita, amewabariki, wanaweza kuwashika mkono. Unajua, Unapogusa huduma ya mtu mwingine kwenda kumtumikia Kristo, naamini ya kwamba wewe pia hautabaki kama ulivyo. Kwa hiyo kuanzia kwa waimbaji pamoja na wachungaji tutawashika mkono. Kwa hiyo hii madhabahu itakuwa ni kwa ajili ya kuwanyanyua watu waingie shambani mwa Bwana. Biblia inasema watendakazi ni wachache, lakini mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache sana. Kwa hiyo madhabahu hii itawahitaji kuwanyanyua watendakazi, tuwapeleke shambani mwa Bwana. Wapo wainjilisti tutawazalisha. Najua kizazi nilichonacho mimi, kuna watu wengi wanatuma simu, wanapiga simu, wanasema mtumishi, natamani kutumikia Mungu kama wewe, natamani kutembea katika njia zako. Sasa hii madhabahu itakuwa ni madhabahu ya kuwakamilisha watu, kuwatia nguvu watu, kuwatia moyo ili wapate kuinuka, waangaze na kumtumikia Bwana. Kuna watu wamezimia moyo baada ya kuona kwamba huduma zao hazipewi sapoti, lakini madhabahu itaenda kupea watu sapoti. Tunahitaji kuwafikisha watu sehemu mbalimbali, watu wainuke, watu wamtumikie Bwana, watu wajifunze vitu mbalimbali. Kwa hiyo madhabahu itakuwa sehemu ya kuwafanya watu waingie shambani mwa Bwana. Lakini pia vipindi vingine, utakuwa na kipindi ambacho kipindi cha mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho, kipindi ambacho nimekuwa nacho mimi mwenyewe ambaye ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, kwa kupitia television hii, kupitia madhabahu hii ambayo kwa sehemu kubwa nimeita Nuru Katika Giza. Nuru katika giza, maana yake ni kwamba hii madhabahu itaangaza kwenda kwa mataifa, kuwapelekea nuru. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 60, tutaisoma hapo baadaye, inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana yake ni nini? Kupitia madhabahu hii tumeita Nuru Katika Giza. Hii madhabahu inaitwa Nuru Katika Giza, maana lengo la hilo jina ni kuwamulikia watu walio ndani ya giza na kuwahamisha, kuwatoa kwenye giza warejee katika nuru. Kwa hiyo kazi ya madhabahu hii ni kukuangazia nuru, ni kukuonyesha nuru, wapi ambapo unapaswa kuifata nuru, na ukiifata nuru utaona unavyokwenda, hautapotea njia. Maana yake safari ambayo tulionayo ya kuelekea mbinguni ni safari ambayo imekuwa na giza kubwa mbele, inahitaji nuru ya Kristo, inahitaji nuru ya Mungu ambayo itakusaidia kutembea hata kuvuka manabii wa uongo ambao wamekuja wakiwa wanaonyesha kana kwamba wana nuru, kumbe ni manabii ambao wametumwa na kuzimu kwa ajili ya kukuweka katika giza. Kwa hiyo ukipewa nuru katika madhabahu hii ya Nuru Katika Giza, itakuonyesha nuru halisi. Kupitia madhabahu hii, mimi mwenyewe mwinjilisti Pascal Cassian taendesha kipindi tena kwa mashuhuri kwa nguvu zote, maana hapa ndipo Bwana aliponiambia nijenge madhabahu, na ile madhabahu itaenda kuipeleka nuru, nuru mahala mahala. Na ninyi ambao mmesimama kwa ajili ya kusapoti huduma hii, niseme Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ya sadaka zenu, hayo ndiyo matokeo ya baraka zenu. Tulikuwa tukifanyia kipindi sehemu mbaya sana, sehemu finyu, sehemu ambapo Bwana akaniambia sifurahishi, kwa sababu tulikuwa tunachanganya na vitu vingine ndani yake. Kuna vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo Bwana anahitaji anapohubiriwa kuwe sehemu ya madhabahu tu peke yake, ambapo hakuchanganyiki na chochote. Maana yake inawekwa wakfu kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na humu ndani tumepaweka wakfu. Katika jengo hili tumepaweka wakfu. Katika madhabahu hii ni wakfu kwa ajili ya injili ya Bwana, kwa ajili ya kuangaza nuru. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama hapa, kweli Mungu akubariki sana, ambaye umesimama pamoja nami tangu tuanze. Najua huduma hii imeanza kwa tabu sana, imeanza kwa tabu sana. Tumeanza chini, tulikuwa hatuna vifaa, tulikuwa hatuna kamera, tulikuwa tunatumia simu, tulikuwa hatuna mashine, tulikuwa kuna chochote kile ambacho tungeweza kukifanyia kazi, lakini kwa neema ya Bwana watu kutoka mabara ya Ulaya, siku zote nimewakabidhi huduma hii. Wapo watu kutoka mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, wakina mama na wakina baba, watu walioacha kufanya miradi yao Wamenunua kamera, hizo ndizo zinazotusaidia sasa hivi. Wamenunua vitendea kazi, wamenunua mashine ambazo tulikuwa tunapata shida sana katika kupandisha masomo mbalimbali, kwa tunapata tabu sana, lakini watu walio na wito wa kumtumikia Mungu ndani yao hawakuweza kukubali kuniacha peke yangu katika kumtumikia Bwana, na kweli wamefanya. Tumepata mashine nzuri. Mungu awabariki. Tumeanza mbali sana na huduma hii. Ninawajua wakina mama mlioko pale Marekani, siwezi kuwataja kwa majina mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wengi wamesimama na hii huduma, mataifa kwa mataifa wanazidi kusimama na hii huduma mpaka hapa imefika. Ni utukufu wa Bwana. Hii huduma inapigwa vita, lakini kwa sababu ni huduma ambayo iko tofauti sana, na ndiyo maana Bwana anainua watu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tumeanza mbali sana. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana. Sasa jambo ambalo nataka nikwambie hivi, hii madhabahu ndani yake kuna kuwepo na watu ambao wanahitaji kurekodi. Nimekwambia hili jengo lote hili tumelitengeneza, kuna vyumba tumetenga vitengo mbalimbali, na humo ndani tumeweka studio imo humo ndani, watu watarekodi pia. Yaani hapa pia kuna sehemu ukifika kutakuwepo na chakula hapa hapa, vitakuwa vinauzwa hapa hapa maeneo haya kwenye jengo hili. Wewe ambaye umekuja kutoka sehemu fulani fulani utanunua chakula kitakuwepo hapa, kwa hiyo hautapata shida. Kwa hiyo tunahitaji pia hata kuendeleza kuweka mipango mikubwa mbele ya safari kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lengo kubwa tumfikishie Mungu utukufu kwa kazi yake aliyotutuma kabla parapanda hajalia. Sasa wewe ambaye unanitazama hapa, nimekuja hapa sasa. Cha kwanza ni kukushukuru wewe ambaye umesimama nami, na hii ndiyo madhabahu pekee ambayo umechanga na umesimama pamoja nami, umeombea. Ilikuwa ni kazi ngumu kuifikisha hapa, lakini kwa neema ya Bwana mashambulizi yote yaliyopigwa katika huduma hii yamefikia hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili, na Mungu apate kukubariki, na imani kwamba ulichokipanda kimewekwa kumbukumbu katika mbingu. Mungu atakukumbuka. Sasa sikiliza vizuri, ninalo ombi ambalo Bwana ameamua tena kunisukuma nililete kwako. Jambo la kwanza, tumepungukiwa sasa, maana jengo tumekuwa ni kubwa, tumeongeza vitengo ambapo tukurahisisha kazi ya Mungu. Lengo kubwa tunalohitaji sasa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shetani amekamata watu kupitia social media, na mimi nataka kudili na watu kutoka katika ulimwengu sehemu tofauti tofauti. Shetani amekamata watu kupitia social media, mitandao ya kijamii. Niliwahi kusema kitu kimoja, shetani anatumia mitandao ya kijamii na amekamata watu maelfu kuwapeleka gerezani. Sasa Mungu ametupa maono kupitia hii madhabahu na amenipa maono haya kwamba lazima kuhakikisha kwamba kuendana na dunia ambako shetani akoipeleka wapi, kule kule kwenye teknolojia ndiko tunatakiwa kwenda kuwaongoa watu. Hatutaki kuhubiri tu kwenye mitaa, tunatakiwa kwenda katika ulimwengu kwa njia ya dunia, kwa njia ya dunia, ulimwengu ambao kulikopelekwa. Sasa ndio hiki ninachokuambia, tumeshaweka hili jengo tayari, tumejenga, tumemaliza kuweka mazingira vizuri. Sasa tumepungukiwa na vitendea kazi, vitendea kazi. Kwa hiyo kilichobakia ni kitu kidogo sana ambacho sasa ninakuomba wewe mama yangu ukamilishe tena. Hii ndio kazi imeanza. Kwa hiyo kuna vitendea kazi tuna focus navyo, maana yake tutakuwa tunaenda live. Nilishawahi kuambia hii ndoto yangu ya muda mrefu kuwafikia watu walioko mabara tofauti tofauti. Ninazungumza na watu wa mataifa tofauti tofauti, Marekani wapi, South Africa, sehemu mbalimbali, na watu wengi wengi ambao unazungumza nao. Tukiangalia kwenye mabara ya Ulaya huko, wengi wamekata tamaa, maana wanaenda katika siku za ibada wanakuta ibada zinazofanyika ni ibada za mashetani, ibada za ajabu ajabu, unaona vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu hiyo, kutokana na changamoto hizo, mimi nikaonelea kwamba lazima hawa watu kuwasaidia. Tunawasaidiaje? Kwamba hawajaenda ibadani, lakini wanasaidiwa vipi? Jambo la kwanza kinachofanyika ni kwamba tunahakikisha kwamba wanapoingia siku za Jumapili ambazo hawaendi ibadani, wako nyumbani, wanaingia humu, wanapata kuanza kujifunza, wanapaswa kuanza kusikiliza neno. Masaa 24 tutakuwa live, tutafanya ibada live. Kama ni Jumapili, kama ni Jumagapi, tutafanya ibada live. Kwa hiyo wewe kama umefika huko katika mabara, umechanganyikiwa sehemu ya kuabudu, kupitia online, ulimwengu unavyokwenda, Utafanya ibada na roho yako itasuhuzika nyumbani kwako. Sasa angalia hayo malengo ya kukuongoa, ya kuongoa mataifa. Huo ndio mpango. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ili tufanikishe sasa hayo malengo tuliyobakisha ni kupata vitendea kazi. Kitendea kazi ni kipi? Tunahitaji kamera, na kamera ambazo tunazihitaji sio za pesa nyingi sana, kwa sababu ndizo zitatusaidia kuruka live ili kufanya ibada iendelee. Hauhitaji kwenda sehemu nyingine useme sina sehemu ya kwenda kuabudu. Wewe mwenyewe sasa utasema mimi siendi tu ibadani. Sasa hata kama uendi ibadani, hata kwenye ibada ya mtandaoni ya online usisikilize. Maana yake sasa hiyo itakuwa ni vita yako wewe na Mungu. Kwa hiyo sisi tunanawa kila sehemu. Kwa hiyo tunahitaji vitendea kazi. Kwa hiyo tunahitaji kamera ya kwanza inaitwa Mark 3. Ni kamera ya kawaida tu ambayo ukigoogle kwenye Google inakuja kama takribani dola 1300. Mark 3 ambayo ni dola 1300. Sasa 1300 kwa pesa za Kitanzania hapa inaweza ikaja kama kwenye milioni 4 kasoro. Nadhani ndivyo inavyokuwa hivyo, milioni 4 au milioni 3 hivyo. Sasa hiyo ndio pesa ambayo tunahitaji pia kuweza kununua hii kamera inaitwa Mark 3. Kwa hiyo hiyo itatuwezesha kuhakikisha kwamba tunaanza vipindi hivi kwa mtazamo ambao tunaanza na hii madhabahu kwa ajili ya kuwarudisha watu kwa Kristo. Parapanda ikaribu sana kulia na Yesu anakaribia kurudi, kwamba ametupa jukumu la kupaza sauti. Na kumbuka injili yangu katika nyakati za mwisho ni ya kukukumbusha, kukuamsha usilale, kukuonyesha mambo ambayo yanatuamsha na kutuonyesha mwisho wa wakati. Biblia inasema Yesu anakuja kama mwizi, jinsi anavyokuja kuvunja kwenye nyumba yako. Nataka nikwambie jambo moja, tunahitaji kuamshana kupitia madhabahu hii. Utaamka na utafunguliwa. Shetani yuko kazini kukupumbaza ili ulale, lakini Bwana yuko kazini kupitia madhabahu hii ya nuru katika giza. Utatoka usingizini na itakuleta kwa Kristo. Sasa unangoja nini? Mama yangu, unajua dola 1300 ni kitu gani kwako? Dola 1300 pesa ulizonazo mama yangu, unanitazama pale Marekani, pesa 1300 dola ni kitu gani kwako? Milioni 3 na kitu ni kitu gani kwenye maisha yako? Ni pesa kidogo sana kwenye ajili ya utukufu wa Bwana. Na ndio maana nikalileta kwako kama mtumishi wa Bwana. Hapa tumefanya kwa pamoja, tumechangia, tumefanikiwa. Jengo hili lote tumefanikisha na vitengo tumeweka ndani. Kilichosalia ni kuikamilisha hii kazi ya Bwana. Sasa tunaenda moja kwa moja kupata hiyo kamera inaitwa Mark 3 ambayo inauzwa dola, ukigugo pale mpya kwa Marekani, lakini milioni dola 1300, lakini hapo ni kwa Marekani. Sasa huku nadhani inaweza ikawa ikaangukia kama ni kwenye milioni 4 kama sikosei, nadhani hivyo milioni 4 hivi, milioni 4, milioni 5 nadhani inaweza ikaangukia kwenye milioni 5. Nilikuwa najaribu kupata maelekezo pia kwa watu ambao wamenunua vitu hivyo hapa Tanzania. Kwa hiyo anasema kwamba ni kwenye milioni 5, sio milioni 4, ni kwenye milioni 5. Kwa hiyo ukinunua kwa Marekani hiyo kamera hiyo tunayohitaji Mark 3 unaweza ukapata kwa 1300, maana yake ni kama milioni 3 na kitu tu hivi. Lakini kwa hapa Tanzania kusafirisha na kila kitu, sasa tunahitaji kununulia hapa. Kwa hiyo tunachohitaji sio kamera. Unaweza ukasema kama uko huko unaweza ukatutumia kamera, ni sawa, lakini kama hapa ili kurahisisha zaidi ukawa na hiyo pesa kupitia hizi namba za simu, basi tunaweza kushirikiana senze tukainunue hiyo kamera. Lakini pia katika kamera ya pili ambayo tunahitaji, sio kamera moja, kwa sababu tunahitaji kuwa na vitendakazi ambavyo vimekamilika. Upungufu wake, tunahitaji pia kamera ambayo kidogo ni kubwa, mojawapo ambayo itatawala zote hizo. Nadhani napoongea hapa kuna watu ambao wana experience na hivi vitu. Kwa hiyo naongea vitu kwa kuvibabanua kidogo, lakini kuna watu wana experience na hivi vitu ninavyoviongea, na ndio maana navitaja mpaka thamani na majina yake. Inaitwa Sony NX 100. Sony NX 100. Hii ni kamera ambayo ni nzuri zaidi kuendesha vipindi vya live.
Vinafanyika kwa ajili ya kurushia matangazo. Hizi kamera zinahusika sana kwa sababu zina sehemu maalum ya kurushia vipindi hivi, vinasaidia kwenda live kwa haraka zaidi, na hii kamera iko active vizuri. Ni kamera ambayo inatumika kwenye sekta nyingi sana za matelevision na sehemu mbalimbali kwenye vipindi mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji pia hii kamera ambayo inaitwa NX 100 ama 100, ambayo tutahitaji hiyo nayo ina ukigugo kwenye mtandao kwa Marekani pale inauzwa kama dola 2,000 na sijui 2,000 kama na 500 hivi, kama 2,500 hivi kwa dola ya Kimarekani. Kwa hiyo hapo sasa kwa dola ya Kimarekani hapo maanake inakuja kama milioni kama 6 hivi, kama milioni 6 hivi, kama milioni 6 hivi. Kwa hiyo ina maana hapa tunahitaji sasa kuweza kujua, uweze kuelewa kwamba hiyo nazungumza ni pesa ya Kimarekani. Azungumzia pesa ya wapi? Ya Kimarekani, pesa ya Kimarekani, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunazungumza sasa kwa pesa ya wapi? Ya Kimarekani. Sasa baada ya hapo, kitu gani ambacho kinachofuatia sasa? Kinachofuatia hapo, tunahitaji sasa kuweza kupata pesa za Kitanzania. Kwa pesa za Kitanzania inakuja kama milioni 6 na kitu, milioni 6 kuelekea kwenye milioni 7 kasoro. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama hapa, wewe ndio tutaungana kuweza kuhakikisha kwamba tunapata hizi vitendea kazi. Sio pesa nyingi sana. Hapa tulipofanya tumetumia pesa nyingi, milioni nyingi, karabati, kutengeneza pesa nyingi tofauti na zile ambazo tulikuwa tumeweka lengo, lakini kwa Mungu aliyekuwa na neema ya pekee, hata mimi mwenyewe nimeweza kusimama, hata kama pesa imekuwa ngumu, lakini nimehakikisha kwamba hapa tunahakikisha hii madhabahu inajengwa na vitengo vinawekwa na vifaa vingine vimeshanunuliwa. Kwa hiyo hivyo ninavyokueleza vimesalia. Kwa hiyo sio pesa nyingi hiyo Sony NX 100. Kwa hiyo inauzwa kwenye dola 2,500 mpya kwa Marekani. Kwa pesa ya Kitanzania inaelekea kama milioni 7 kasoro. Kwa hiyo wewe rafiki yangu unayetazama hapo, mama yangu, baba yangu, dada yangu, umebarikiwa na Mungu. Mungu amekulisha, amekupa, amekutunzia watoto, amekupa ndoa. Ndiyo kweli ulikuwa unaumwa, lakini Mungu alikuponya. Ndiyo kweli ukupata mtoto, lakini Mungu amekupa ndoa, bado imekuheshimisha. Ndiyo kweli biashara yako inakusumbua, lakini Mungu amekupa wazo la kufanya biashara. Ndiyo kwamba wewe hapo hauna kabisa ndoa, lakini Mungu amesababisha una furaha ya maisha yako na maisha yako yanakwenda. Ndugu yangu, nataka nikwambie ni muda wa kumtumikia Bwana, tuikamilishe hii madhabahu. Bwana atakusaidia sana. Lakini pia kuna kitendea kazi kingine ambacho tunahitaji, ni kile kifaa ambacho kinarushia sasa, hicho ambacho kinatupelekea kwenda live. Ni kifaa hiki nimekisahau, lakini vinategemeana. Kuna kifaa ambacho kinauzwa kwa pesa za Kitanzania kuanzia milioni 1. Pesa za Kitanzania kinauzwa kuanzia milioni 1, ambacho kiko active, kiko kizuri zaidi. Kwa hiyo tunatafuta kile ambacho kitakuwa hakitusumbui network na vitu mbalimbali, mara kinaganda kinafanyaje. Kwa Tanzania hapa ambacho naweza kuona kwa standard ya kuanzia kinaanzia kwenye milioni 1 hiki kifaa. Kwa hiyo vyote hivi tunahitaji kwa ajili ya utendaji wa kazi katika shamba la Bwana, na lengo lote hivi vifaa kwa ajili ya kuamsha watu watoke usingizini, kuwafikia nyumbani mwao, kuwafikia makazini, kuwafikia sehemu mbalimbali walipo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ndiyo hicho, mtumishi wa Bwana, mimi na wewe tutakwenda kuiangazia dunia. Mimi na wewe tutahubiri katika madhabahu hii. Mimi na wewe tutasimama kwenda kuwatoa watu katika giza. Mimi na wewe tutaipeleka nuru. Bwana anapaza sauti kwa mali zako na kwa pesa zako na kwa nguvu zako, kwa akili zako, tumtumikie Bwana kungali nafasi ipo. Asanteni wakina mama mlio katika mabara Ulaya, asanteni wakina mama mlioko Tanzania, mmesimama kujenga madhabahu hii, mmesimama kufanikisha huduma hii. Mungu awabariki. Hamjapoteza pesa zenu, zimeenda mahala ambapo ni sahihi sana. Mungu akubariki sana. Sasa sikiliza vizuri, natamani nikusomee neno fupi ambapo ninapoenda kukuaga, kusomee neno fupi ninapoenda kukuaga katika Isaya, Biblia inasemaje? Nataka nikusomee kidogo neno fupi liende kwenye moyo wako unapoanza kujiandaa Kuhakikisha kununua hivyo vitu, kuchangia huduma hii kupitia hizo namba unazoziona hapo, kupitia namba unazoziona hapo, weka nia, weka nia, weka nia. Kwa hiyo hapa tunaangalia kabisa ni kama maximum milioni kama 10, 15 hivi ambazo tunazihitaji, milioni kama 15 hivi kwa jumla ya vifaa vyote hivi. Tunaamini tunaweza tukafaulu target hizo. Ukikusanyia hapo maelezo hapo, naweza kukwambia milioni kama 15, milioni 15 mbele yako mimi na wewe uliyebarikiwa na Bwana. Wewe unaweza ukasimama ukajitoa. Milioni 15 tunazihitaji kununua hivi vifaa, na Bwana akutumie. Sasa sikiliza vizuri, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya 60, Biblia inasema katika Isaya 60, na ndiyo chimbuko la hii madhabahu limetoka hapa. Chimbuko na msingi wa madhabahu hii limetoka hapa. Isaya 60 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili nasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sikiliza, ngoja tuweke kituo. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Nuru gani? Maana yake ukweli wa Bwana. Sauti ya Bwana imekuangazia kukujulisha ukweli. Amekupa nafasi ya kusema katika ulimwengu. Umekombolewa, umeokolewa. Ninaongea na watu ambao walishampa Yesu maisha yao. Ninaongea na watu ambao tayari familia zao zimeokolewa, haziko kwenye giza, haziko kwenye upagani, wanamjua Bwana wa mabwana, hawako tena gizani. Ndiyo Bwana ametupa kazi ya kufanya. Na hata wewe ambaye unasikia wito lakini bado hujampa Yesu maisha yako, Bwana anakuita upate kutumikia. Bwana anakuita ukaangaze, maana kila mmoja ndani yake ana jukumu la kwenda kuangazia ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba Yesu kabla hajaondoka alitoa mfano ya kwamba aliacha akakabidhi kila mmoja talanta. Hakuna hata mtu mmoja ambaye duniani hajampa kipawa, hajampa sehemu ya kwenda kuifanya kazi yake. Sikiliza nikwambie, hapo ulipo haujatafakari tu, umepewa kazi ya kufanya, kazi ya kuhubiri. Hiyo kazi unayoifanya ndiyo ni kwa ajili ya kukuendesha maisha yako ya duniani, lakini ipo kazi ambayo Biblia inasema atakuja katika Ufunuo 12 mstari Ufunuo 22:12 nasema, tazama yuaja, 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 yuaja. Tazama yuaja, tazama yuaja na mawingu. Anakuja na nini? Na ujira. Anakuja na ujira kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake, kadiri ya kazi yake. Kwa hiyo kumbe hapa duniani parapanda itakapolia, Kristo anasema atakuja kulipa ujira wa kazi za watu ambao amewaachia. Kumbe hapa duniani tumeachiwa kazi, kila mmoja amepewa kazi ya kuifanya kwenye dunia hii. Kila mmoja duniani amepewa kazi, ana wajibu wa kwenda kuiangazia dunia, kuambia habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Sikia, Yesu anapaa, anakwenda mbinguni, anawaambia wanafunzi wake. Akatokea malaika wakati Yesu anapaa pale katika lile jangwa, anapaa pale Yerusalemu, anapaa. Wakati anapaa, wanafunzi wakawa wanatazama juu, Yesu ananyanyuliwa kwenda mbinguni. Maandiko anasema malaika akatokea akasema, enyi wa Galilaya, enyi wanafunzi, mnavyomuona Yesu akipaa hivi, ndivyo hivyo hivyo wingu la kumshusha atakapokuwa akija, mtamuona akishuka hivi hivi tena. Atakuja kwa nini? Atakuja hivi hivi, maana yake kufanya nini? Kulipa ujira kwa kila mmoja ambaye amefanya kazi duniani. Kwa hiyo mama unayenitazama hapo ulipo, umepewa nafasi ya kufanya kazi ya Bwana. Kuna mtu mmoja anaweza akasema, mtumishi, inawezekanaje? Mimi sina uwezo wa kuhubiri kama wewe, mimi sina uwezo wa kuweza kuimba. Sikia nikwambie, Biblia inaeleza hakuna hata mmoja ambaye hajapewa jukumu la kuifanya kazi. Unaweza ukasema, sasa nitahubirije mtumishi wa Bwana? Nitawasaidiaje watu? Nishakwambia kitendo cha kuweza kusapoti hii baraka ninayokueleza hapa, ndio maana tunakushirikisha.
Wewe unanitazama Marekani, wewe unanitazama Saudi Arabia, wewe unanitazama South Africa, unanitazama pale Congo, Tanzania, pale Zambia, unanitazama pale Uganda, Arusha, Moshi, pale Singida, unanitazama pale Mwanza. Sikia kazi uliopewa kwa njia ya fedha ambayo Bwana amekupa. Sisi tumesimama, tumetengeneza madhabahu hii ni kwa ajili ya kuangazia ulimwengu, na lengo hiki ni kituo, lakini kinafanikishwa, hakifanikishwi na mimi peke yangu. Maono haya ndio maana nimeyaleta kwako ili kila mmoja asimame kuifanya kazi ya Bwana kwa pesa ambayo Bwana anakupa. Kio jambo ambalo Bwana anataka ulifanyie kazi. Sikia, Bwana anataka uhakikishe unamtumikia. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo nafasi ya fedha ambayo Bwana amekupa, Bwana amekupa fedha. Kwa sababu amekupa fedha, maana yake sasa ni nini kinachohitajika hiyo fedha? Chukua kiasi ambacho Bwana utamwambia nakutumikia. Kwa kufanyaje sasa? Kwa kutoa, kwamba vifaa hivi vikinunuliwa, vitakavyonunuliwa vitasaidia vipindi kuwaongoa watu, wachungaji kuwageuza, watu mbalimbali kuwageuza. Kwa hiyo hapo watakapokuwa wakihubiriwa Injili na madhabahu hii inapoendelea, wewe utakuwa unatimiza wajibu wa Bwana. Lile agizo la Kristo, agizo la Mungu la kusema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkawafundishe, mkahubiri. Sasa utakuwa umetimiza wajibu wako. Maana yake sio wote tuimbe, lakini unaweza ukaimba na mimi kwa njia ya hiyo fedha yako. Na ndio maana tunaweka changizo hapa, tunaweka changizo. Nilishawahi kuambia huduma hii inajicontrol, inajitegemea, na ndio maana nakuletea hizi baraka. Mtu mmoja anasema, mtumishi, mbona tunachangia sana? Watu wengi ambao wanakuwepo na mawazo hafifu. Hii huduma ya ulimwengu wa leo haiwezi kufanikiwa pasipokuwa na pesa. Huduma ya leo sio kama zamani. Huduma ya leo ina mifumo tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunaleta hizi harakati za kuipeleka Injili kwa namna ambayo ulimwengu ulivyoipeleka, na shetani ndio ametengeneza mazingira haya. Kwa hiyo sasa hivi hauwezi ukaendesha huduma hii ikafanikiwa pasipo kuhusisha fedha. Na sisi tunayoihubiri Injili ya kweli hatuna fedha, hatuna hela. Hela tunashikamana sisi wenyewe. Hela ziko kwa matapeli, hela ziko kwa matapeli. Ni dakika mbili utashangaa, atakwambia bwana ho, unajua nimeonyeshwa, imefanya imeenda kurudi. Watakutapeli, lakini hatuko hapa kwa ajili ya kutapeli, na ndio maana tunakuita ushiriki baraka, umhubiri Kristo. Kwa hiyo kupitia televisheni hii watu wanahubiriwa, na watu wanapohubiriwa watu wanaokolewa. Sikilize mtu wa Bwana, sikiliza mtu wa Mungu, Bwana atakusaidia. Kwa hiyo Biblia inasema ondoka uangaze. Kwa hiyo naongea na mama ambaye amebarikiwa fedha na amempa Yesu maisha yake na ameokolewa, yeye na familia yake, yeye na nyumba yake, yeye na watoto wake. Sikia we mama unayenitazama hapo, Bwana amekupa magari, Bwana amekupa majumba, Bwana amekupa watoto, Bwana amekupa afya, Bwana amekupa mashamba, Bwana amekupa kila jambo, lakini Bwana anahitaji moyo wako umtumikia. Hauwezi ukajua kwa nini hivyo Bwana amekupa. Huwezi kujua kwa nini Bwana amekutimizia hizo furaha ambazo furaha wengine hawana. Hawana kupata hata 1,000, hawana kupata hata 10,000, hawana kupata hata $2, lakini we Mungu anakupa neema ya kupata. Ipo sababu, ipo sababu. Inawezekana unatafuta amani ya moyo, lakini huipati amani ya moyo, ni kwa sababu hutaki kuifanya kazi yake. Kuna wakati mwingine unaweza ukadhani pesa inaweza ikawa suluhisho kwenye maisha yako. Pesa sio suluhisho kwenye maisha yako, lakini kumtumikia Mungu kwa moyo wako, furaha itakamilika ndani ya moyo wako, maana Bwana atakumbatia maisha yako, maana Bwana atarejesha amani ya ndani ya moyo wako. Ili upate amani, unatakiwa usiweke amani, usiweke nia, usiweke wazo kwenye pesa. Pesa haiwezi kukupa amani, lakini katika kumtumikia Bwana kunakuwa na amani ya ndani. Hata kama unalala njaa, lakini ukiwa katika kumtumikia Bwana Ukiwa umemtolea Bwana, kutakuwa na kitu kinazungumza ndani yako, kutakuwa na amani na faraja isiyoelezeka. Huwezi ukaielezea ile faraja sisi tunayoijua tunayomtumikia Bwana. Kuna wakati unapitia changamoto, lakini kwa sababu unamtumikia Bwana, umechagua njia ya Bwana, hata kama majaribu yakawa magumu kiasi gani, kunakuwa na amani ya ndani ambayo haielezekagi, haiwezi kuelezeka. Unapita changamoto, lakini unashangaa watu wanakuona una amani. Na ndio tulivyo watumishi wa Mungu. Usioni ukazani kwamba watumishi wa Mungu hatupitii tabu. Watumishi wa Mungu tunapitia shida na mateso, lakini kwa sababu tumechagua njia ambayo Bwana hututia nguvu, huwa tunavuka salama. Na natamani na wewe uchague njia hii ya kumtumikia Bwana. Katika vita yako Bwana ataendelea kukupa amani. Katika matatizo yako na huzuni zako, Bwana atakuja kukufariji, maana wewe umekuwa silaha yake. Sasa unangoja nini? Kuondoka pamoja nami kwenda kuangaza. Na ndiyo maana tumeita huduma hii Nuru katika Giza. Twende tuipeleke nuru, twende tuwaamshe watu. Ni mimi na wewe, kabla mlango hujafungwa, muda wa kutumika haujaisha, twende tukahubiri Injili, twende tukaitangaze kweli. Shikamana mimi na wewe, tunaanza madhabahu hii kuhubiri, twende mimi na wewe. Sikiliza vizuri, anasema hivi: maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu. Leo giza limefunika dunia. Tazama, manabii wa uongo wamekamata dunia. Nilikuwa natazama pale Bania, mtu mmoja ambaye ameinuka nguvu ya kuzimu, anajiita mzee wa wachawi, ni kiboko ya wachawi. Yeye ameinuka, yeye anajiita kiboko ya wachawi. Nataka nikwambie rafiki yangu, hakuna kiboko ya wachawi duniani hapa. Kiboko ya wachawi ni Yesu Kristo peke yake. Lakini Tanzania hapa kuna mtu ameibuka anaitwa kiboko ya wachawi. Anakokota watu maelfu. Na hii inatokana na nini? Ile nguvu imekamata iliyokuwa inakamata kwa manabii. Unajua Bwana amenisimamisha kwa wakati. Nilipokuwa ninaendelea kuwafungua macho Tanzania hapa leo, tunaona hao manabii na mitume wametulia, wamenyamaza. Japokuwa wanafanya mambo chini chini na hawataacha kuyaacha kuyafanya. Lakini Bwana amesaidia watu wamefunguka macho kupitia hii madhabahu. Na kwa sasa hii madhabahu kadri ilivyoanza na kuwaokoa watu mpaka imefika hapa, maana yake ndivyo itaenda kuwaamsha tena watu. Katika ukimya wa ujenzi na matatizo mengine ambayo wanapitia, kilichotokea ni kwamba ameibuka tena nabii mwingine anajiita kiboko ya wachawi, na watu maelfu wanaenda kufanyika umaskini pale. Watu pale, nitaliongelea kwa wakati mzuri, person vizuri kabisa kwa upande huo, ili nikuonyeshe shetani anavyokamata watu pale kwa mzee wa wachawi. Sijui mzee wa wachawi, sijui kiboko ya wachawi. Anawafanya watu kuwa watumwa, anawafanya watu kuwa wamepumbao, wamepagawa mapepo, akiwaaminisha kwamba wamepagawa na nguvu za Mungu au wameshikwa na roho wa Bwana, lakini kiukweli wamepagawa na mapepo. Na nitakueleza ule ukweli. Na shetani yuko pale anajihuzurisha. Wakina mama ndio wateja wakubwa, wamekwenda pale kwa kiboko ya wachawi. Lakini nataka nikwambie, njia rahisi ya kutoka kwenye nguvu za kulogwa na washirikina, waganga na mambo ya kuonewa na ushirikina ni moja tu, ni kumtumikia Kristo kwa uaminifu na kumkabidhi Mungu maisha yako na maisha yako yote. Yeye ndiyo atayatetea, maana hata hapo ulipo upo kwa sababu ya neema yake, haupo kwa sababu ya mganga fulani, upo kwa sababu ya Kristo. Kwa nini uhofie kulogwa? Aha, walio wa Bwana hawalogwi. Sisi hatulogwi, tushatoka kwenye kundi la kulogwa. Na ndio maana ninakukaribisha katika madhabahu hii, iende ikageuze maisha yako, uwe na ulinzi upitao ulinzi wote. Hautakimbizana kwenda huko kwenda kupelekwa kufanywa kuwa msukule bila kujielewa. Maelfu na maelfu wanaenda kule, kama ilivyokuwa pale nilipozungumza kwa Mwamposa na kwa Jodevi na kwa watu wengine. Bwana amesaidia watu, tumepazia sauti na wamesimama. Kwa hiyo ondoka uangaze. Anasema giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Maana yake ni wewe, mimi na wewe, ni wewe na mimi. Bwana ametuzukia, Bwana ametupa nuru. Kwa nini sasa tulio wachache kwenye Tanzania hii, kwenye ulimwengu huu, tusimame kama wakina Daniel? Walikataa Kushirikiana na watu wengine wakakubali kwa ajili ya kumtumikia Bwana wao. Wengi walisujudia sanamu, lakini wao walisimamia kweli. Kwa hiyo mimi na wewe tunakubali twende tukaiangaze dunia. Giza limeendelea, lakini sisi tunatakiwa kwenda kuipeleka nuru. Hata kama vita ni kubwa kiasi gani, twende tukaipeleke nuru. Katika mstari wa 3, na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wamekusanyana wanakuja, wewe wana wako watakuja kutoka mbali. Sikiliza, Bwana anahitaji nuru hii tuipeleke kwa mataifa. Bwana anahitaji uwezo huu tuupeleke kwa mataifa. Bwana akujalie neema, Bwana akupiganie, mbingu zikuwezeshe, usimame pamoja nami. Chukua sasa fedha yako, natamani kwenda kuomba pamoja na wewe. Tunahitaji hizo kamera, ni takribani milioni 15 kununua vitendea kazi. Hapa tunao vitendea kazi ambavyo havitoshi. Kumbuka tumeongeza vitengo mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na wafanyakazi wengi watakaohakikisha kurahisisha hii kazi masaa 24 inakufikia. Niliwahi kukuahidi vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikikuahidi. Kumbuka kwamba tulianza kwa tabu, lakini tumefanikiwa, na sasa tunaenda katika kuonekana live muda wote. Unaenda ibadani, hujaenda ibadani, utakutana na ibada inaendelea hapa. Ushindwe kuokolewa wewe mwenyewe. Na kweli hii tutaisema kwa sababu hakuna anayetulimiti hapa. Hatutavunja sheria za nchi, lakini tutaisema kweli hapa. Hatutaogopa. Ni wewe tu mwenyewe ushindwe kusimama kuokolewa. Kwa hiyo basi chukua hizi namba zinazopita hapa. Ukishachukua hizi namba, fanya jambo ambalo Bwana anasema na wewe. Fanya jambo ambalo Bwana anasema na wewe, na Bwana atakupigania. Sasa sikiliza vizuri. Namba zangu za simu hapa zipo zinapatikana. Angalia, unaweza ukatumia hii namba ambayo ni ya M-Pesa 0766998994, 0766998994. Hiyo ndiyo namba yangu ya M-Pesa. Wewe uliyeko bara Ulaya, siku hizi M-Pesa zinafanya dunia nzima. Lakini pia Airtel Money hiyo ni 0688199370, 0688199370. Hizi namba zote hizi nilizokutajia zimesajiliwa kwa jina la Pascal Cassian Mali ya Tabu. Lakini namba yangu ya mwisho ni 07888, yani 88 ziko tatu, halafu 71, halafu 769. Ninarudia tena 07888 halafu 71 769. Na hizi namba zote zimesajiliwa jina la Pascal Cassian Mali ya Tabu. Nini basi unangoja? Mungu akuwezeshe mahala ulipo kwa njia ya namna yoyote ile. Napatikana pia hata kwa WhatsApp. Hizo hizo namba napatikana WhatsApp. Mungu akuwezeshe na Mungu akupiganie. Ninakupenda katika Bwana. Sasa wakati tunaenda kulifanya hili tendo mahala ulipo, unapochukua hii hatua, naomba nikuombee baraka za Mungu ziambatane pamoja na wewe. Funika basi macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeruhusu katika siku ya leo tuweze kuhakikisha kwamba tunaisema kweli yako, na umetupa madhabahu ili tuangaze. Mimi na yule mama ambaye ananitazama hapa, Yesu, tusaidie tukatimize matakwa yako. Mfalme wa wafalme, kabla parapanda haijalia, mtazame yule baba ana nia ya kukutumikia. Fungua milango yake ya baraka, fungua biashara zake, mahala ambapo pameziba Baba, nenda ukaende ukaweke mkono wako ili akapate kukutumikia kwa fedha zake na baraka zake, kwa damu yako, kabla parapanda ijalia. Baba, ukamtenge yeye na familia yake kwa ajili ya unyakuo wako, ukamsaidie na hata na majirani zake wakapate kuijua nuru yako kwa ajili ya uwezo alionao ndani yake, kwa fedha zake, kwa ajili ya kufanikisha hii madhabahu kwa njia ya pesa ya kununua vitendea kazi hizi ambazo tunazihitaji. Nenda ukambariki aingiapo na atokapo. Nenda ukambariki na watoto wake, kambariki na familia yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yule mama pale, yule baba pale, yule binti pale, yule kijana, yule mchungaji, kila mmoja aliyeko hapa ananitazama, aliyeweka nia, Baba, asitoke hata mtu mmoja Akakugusa wewe kwa ajili ya kufanikisha na kukamilisha hii madhabahu. Bwana ukamwacha, nenda ukamwangazia na kumgusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba uponyaji kwa yule mama anayeumwa kwa jina la Yesu kwenye tumbo lake kuanzia sasa. Toeka shetani kwenye maisha yake huyu mama, mponye Yesu sasa kwa uweza wako na damu yako, akawe mzima. Kila roho za mauti, roho za nguvu za giza, roho za vizazi vya kukataliwa, kwa damu ya Yesu toka ndani yake, na kemea kila aina ya maanguko ndani yake. Toka shetani kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake. Asante Mfalme kwa ajili ya watoto wake, leta afya na kataa roho za visasi kwa watoto, kwa familia yake, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji watoto wakawe na akili katika mashule. Asante Mfalme, wafanye kuwa kichwa wala sio mkia shuleni kwao, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme, katika damu ya Yesu Kristo utaleta ulinzi katika familia yake, utaleta baraka kwenye familia yake aingiapo na atokapo. Nimeomba Yesu nikiamini umesikia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wanapoenda kuchangia sasa, uwabariki na kuwakumbuka. Amen.